Mfalme Zumaridi.
Sauti.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nami sina budi kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa matendo makuu aliyotutendea katika familia yetu. Ilikuwa ni mnamo mwezi wa pili baada ya kuwa tumejua neema ya Mfalme Zumaridi, maana hapo awali tuliteseka na mambo mengi sana. Baada ya kuwa tumeijua neema ya Mfalme Zumaridi, tukawa siku moja tulipata neema ya kukuta nyoka na panya wakiwa wamegandishwa katika duka letu. Lakini nyoka hao walikuwa ni vipande ambao walikuwa wametumwa katika kuangamiza familia. Na pia baada ya tukio hilo tena kuna tukio jingine lilitokea ambapo tulikuwa tumefunga milango yote nyumbani, lakini tulikuta njiwa ndani. Na njiwa huyo alikuwa ni kipande pia amekuja kuangamiza familia. Na pia baada ya tukio hilo tena kuna siku moja tulikuwa tunaomba maombi usiku, yale maombi ya pachia. Mungu akawa ametuletea mchawi kimwili kabisa. Yule mchawi akawa ameanguka katikati ya mlango. Baada ya kuwa ameanguka katikati ya mlango, watu sisi tukiwa katikati ya maombi, watu wakawa wanatugongea katika mlango wetu, lakini hatukuweza kufungua. Baada ya kumaliza maombi ndio tukawa tumefungua, tukawa tumeambiwa kwamba kulikuwa kuna mtu ameanguka katika mlango ambaye ni mchawi, tulikuta kimwili kabisa. Na pia baada ya hapo tena kuna siku tena ilikuwa ni siku ya Jumanne mwezi huu wa 4, tulibahatika kukuta pia wakati tukiomba ndani usiku muda wa saa 7:30, tulibahatika tena kukuta kipande nje katikati ya uwanja, kipande cha paka akiwa amekauka katikati ya uwanja bila kujeruhiwa na jeraha lolote lile. Basi nasi hatuna budi kumshukuru Mfalme Zumaridi, maana yote hayo ni matendo yake makuu ambayo ametutendea katika familia yetu. Maana ni kwa neema yake tu, hakuna chochote kilichompendeza, bali ni kwa neema yake na upendo wake kwa kututenga na mambo kama hayo, maana vyote hivyo vilikuwa ni vipande kuja kuangamiza familia yetu. Kama mnavyomuona ambaye tulimkuta katikati ya uwanja.